Shukuru Mungu wa matendo makuu. Asante Bwana kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya siku hii ambayo Bwana umeifanya tena, umetupa kibali, umetupa neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuinua Mungu mkuu, ninakuinua Baba mwema, Mungu wa matendo makuu, ninakuinua Mfalme wa wafalme, ninakuinua Bwana mabwana, ninakuinua Mungu wa huruma, ninakuinua Mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, wewe unayeishi na kutawala milele. Bwana, ukawamilikisha watoto wako, kawape Bwana kumiliki na kutawala katika jina la Yesu, zilizo haki zao za msingi katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa huruma na rehema, unawamilikisha watoto wako. Wape Bwana kumiliki, wape Bwana kumiliki baraka zao zote za roho na za mwili, wamilikishe Bwana. Wewe Mungu uliyepatia haki yule mama mjane kwa jina la Yesu. Wewe Mungu wapatiaye watoto wako nguvu za wapatiaye nguvu, unawaongezea nguvu, unawapa nguvu mpya Bwana Mungu wa majeshi, tena unawapa nguvu mpya, na umesema Bwana, watapanda juu kwa mbawa zao, watapanda juu kama tai, watakwenda mbio wala watachoka, wataenda kwa miguu yao wala watazimia. Mungu aongezeaye nguvu, wape nguvu ya utajiri, wape nguvu ya kumiliki, wape nguvu ya kutawala kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wape Bwana kumiliki na kutawala afya njema, wape haki zao za msingi. Baba, uliowapa haki zao, uliompa haki yule mama mjane, aliye mama mjane katika Luka 18, uliyempatia haki yake mjane. Baba, unaweza kuwapa haki watoto wako e Bwana, unaweza kuwapa haki zao, wape haki zao jioni ya leo, wape haki zao Mungu wa mbinguni. Baba, nimekuja kwako, ninakusihi Bwana uliyesema niite nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo makubwa makubwa yaliyojificha. Imasa kalibasa ikolibabasaika, wajaze neema, wajaze nguvu zako, wape nguvu zako Bwana, wajaze na Roho wako, wajaze Bwana kumiliki kwao, wajaze nguvu ya kuomba, wajaze maombi Bwana, wajaze Bwana haki zao za msingi, wape Bwana. Ninakusihi, ninakuomba e Bwana, maana umesema Bwana utawapa upesi. Baba, nimekuja kwako kama kuhani wako Mfalme, nimekuja kwako Mungu wangu kama kuhani wako e Bwana, uliyeniita e Bwana kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya watoto wako waliotawanyika mahali popote ulimwenguni. Baba, ninakusihi, naomba haki zao Bwana, wapatie haki zao, wamilikishe Bwana, wape haki zao Yesu, wape haki zao Bwana. Wengine Bwana wamilikishe Yesu, wape haki zao, haki za amani, wape haki zao Bwana. Uliopatia haki yule mama, wanaikuja kwako e Bwana, wapatie haki zao za msingi, wape haki zao za msingi Bwana, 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 wape kumiliki na kutawala, wape kumiliki nyumba nzuri, wape kumiliki uwanja, wape kumiliki fedha, wape kumiliki amani, wape kumiliki wokovu mzuri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wape kumiliki pamoja na watoto wao kwenye majumba yao, rimasikiri masai ritoni baba yaka, wape kumiliki Bwana, wape kutawala e Bwana. Ninakusihi Mfalme, ninakusihi Mwokozi, ninakusihi Adonai, ninakusihi Mungu wangu na Baba yangu, ninakusihi majira haya Bwana. Bwana, ni tarehe 7 mwezi wa kwanza 2025, ni mwaka wa baraka kwao. Uliniamuru e Bwana kama kuhani wako e Bwana, nikawatabirie Bwana, nikaamuru baraka juu yao, ninaamuru baraka juu ya maisha yao, ninaamuru baraka kwenye maisha yao, ninaamuru baraka kwenye maisha yao Baba, ninaamuru baraka kwenye maisha yao, nabariki baraka kwenye mataifa yao, ninaamuru baraka malangoni pao, ninaamuru Bwana wape haki zao, wape haki zao Bwana, uliyempa Yakobo na Israeli wote kule utumwani Misri. Baba, uliwapa haki zao, uliwatoa katika utumwa wa mateso. Hata leo Bwana unaweza kuwatoa watoto wako kwenye utumwa wa mateso, utumwa wa mateso Bwana unaweza kuwatoa hata leo, unaweza kumtoa mama huyu, unaweza kumtoa baba huyu. Baba, watoe kwenye utumwa wa mateso, utumwa wa laana, utumwa wa kichawi, utumwa wa kuonewa, utumwa wa kudharauliwa, utumwa wa kukosa kazi, utumwa wa maskini. Baba, naomba watoe leo kama ulivyomtoa Israeli katika utumwa kule Misri. Baba, uliwatoa Bwana, uliwatoa e Bwana katika utumwa wa mateso. Baba, ninawasogeza watoto wako mikononi mwako e Bwana, kama kuku akusanya vifaranga wake. Naomba Bwana wapatie haki zao, wapatie haki zao za msingi kwa jina la Yesu Kristo, wapatie e Bwana. Umesema Mungu wangu utawapatia haki zao kwa jina la Yesu Kristo, utawapatia e Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninakuomba ukawapatia haki zao. Niko kwenye madhabahu yako Baba, uliyepachagua kuliita jina lako Baba, ninakuita juu ya watoto wako, naomba wapatie haki zao, wapatie haki zao Bwana, wapatie haki zao.
Za msingi. Baba, umesema utawapatia haki zao, utawapatia haki zao tena upesi, Bwana, wapatie haki zao Bwana za kumiliki na kutawala, kumiliki afya njema, vyeti vyao vikamiliki, vyeti vyao viende kazini, wakamiliki kwenye biashara zao, wakamiliki uchumi, wakamiliki mitaji mikubwa, wakamiliki afya njema, wakamiliki haki zao za msingi. Haki kuwa na afya njema ni haki yao, wakamiliki fedha ya Bwana, kumiliki fedha ni haki yao, kumiliki afya njema ni haki yao, kumiliki viwanja na majumba ni haki yao, kumiliki kama wazaliwa wa kwanza Baba uliowachagua katika ufalme wako, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ni mwezi wao wa kwanza na mwaka wao Bwana 2025 ukawe ni mwaka wa baraka kwao, ukawe ni mwaka wa kuingia Bwana kwenye umiliki wao, kwenye haki zao za msingi, kama ulivyompatia yule mama haki, yule mama mjane aliyopatiwa haki kwa yule kazi dhalimu. E Bwana, wewe ni Mungu zaidi ya kazi dhalimu. Baba, naomba wapatie haki zao, umiliki afya njema ni haki zao, umiliki Bwana kuinuliwa kazini mwao, kuongezewa mishahara ni haki yao, kupandishwa vyeo ni haki zao, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakusihi Bwana, nami ninakuomba e Bwana, umesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Baba, ninakuja kwako, ninatafuta kwa ajili ya watoto wako, naomba Bwana wapatie haki zao, naomba wapatie haki zao Bwana, uwapatie haki zao Bwana. Naomba Baba wakamiliki, wakamiliki na kutawala vipawa, wakamiliki na kutawala vipawa. Kumiliki Roho Mtakatifu ni haki yao, kipawa cha Roho Mtakatifu ni haki yao. Baba, naomba wapatie Roho wako Mtakatifu, wajaze na Roho wako Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, wajaze na Roho wako Mtakatifu. E Baba, wajaze na Roho wako Mtakatifu, wajaze e Bwana, wajaze Mungu wa mbinguni. Ribasaka ribasa rito ribaba roko sheke ribasa rito ribaba riba baba yaka. Sikia kulia kwao, sikia kuomba kwa Bwana, sikia kulia kwa Bwana, sikia kuomba kwa Bwana. Wamejimimina mbele zako, wamejimimina mbele zako Bwana, wamejimimina mbele zako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Wamejimimina jioni ya leo, wamejimimina majira haya Baba, wamejimimina kwako. Ninakusihi Mfalme wa Falme, ninakusihi Mungu wa mbinguni, ninakusihi Baba yangu, usiwache Bwana, usiwapite Mungu wa mbinguni, mahali popote wanapoishi, mahali popote walipo Bwana, naomba Baba usiwapite, usiwapite watoto wako, wape baraka zako, wainue Mungu wa mbinguni, wainue mtakatifu, wainue mtakatifu Bwana, wainue Mungu wa huruma, wajaze neema, wajaze nguvu mpya, wajaze nguvu mpya. Baba, umesema katika Isaya ile Isaya sura ya 60 na ule mstari wa 11 umesema Bwana, malango yao hayatafungwa tena, yatakuwa wazi daima, ili watu wa mataifa, ili watu wapate kuwaletea utajiri wa mataifa wakiongozana na wafalme wao, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaamuru utajiri wa mataifa kwenda kwa watoto wako, kwenda kwa watoto wako Baba, mahali hapa na wakingo utajiri wa Bwana, utajiri wa mataifa uje kwenye malango yao, utajiri wa afya, utajiri kuinuliwa kazini, utajiri wa kumiliki na kutawala, kumiliki viwanja vikubwa, kumiliki biashara kubwa, kumiliki kwenye ndoa zao, kumiliki kwenye elimu ya watoto wao, kwa jina la Yesu Kristo, wakamiliki na kutawala amani kwa jina la Yesu, wakamiliki afya njema, wakamiliki utajiri, wakamiliki fedha, wakamiliki viwanja, wakamiliki majumba, wakamiliki kazi njema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaamuru mafuta mabichi yakatiririke vichwani mwao, naamuru mafuta mabichi yakatiririke vichwani mwao, mafuta yaliyotiririka ndevuni mwa Haruni yakatiririke maishani mwao, mafuta ya baraka, mafuta ya shangwe, mafuta ya kuinuliwa kwao, mafuta ya kumiliki kwao, kwa jina Yesu Kristo. Rikabayata rokokobosika rikaribabasai ritoribabahata, wakamiliki Bwana, wakamiliki mfalme, wakamiliki baraka, wakamiliki baraka za Ibrahimu, Isaka na Israeli, kwa jina Yesu Kristo, wakamiliki baraka, mataifa yakalete kwao, mataifa na amuru, na amuru mataifa mashariki kachiliwe, magharibi kachiliwe, haki zao za msingi kwa jina la Yesu Kristo. Rikamayata roko yata rikoseke ibahata kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaamuru leo kutoka katika madhabahu, ninaamuru baraka juu ya watoto wako, maana Bwana ulisema nami mwaka huu 2025 Baba, umeniamuru nikatamke baraka juu yao, nikaombe baraka juu yao. Ninaomba baraka juu ya watoto wako, ninaomba baraka kwa kuwa ni mwaka wa baraka kwa watoto wako Bwana, ni mwaka wa kuinuliwa kwao, ni mwaka wa kuinuliwa kwao. Ee Yesu, ninakusihi Lika lito lika Rekosai ritaribasa rikosekeribasa rikoribabasa ritaribabasa rikoribabasa rikoribabasa rikosekeribasa. Wajaze nguvu mpya, wajaze nguvu mpya, wajaze nguvu mpya ya kumiliki kwao, wajaze nguvu mpya, wajaze nguvu, wajaze uponyaji, wajaze kumiliki afya nzuri, wajaze baraka zao, wajaze haki zao, wajaze na nguvu mpya Baba, wajaze rikorikasai ritari baba baba riba baba, wajaze Bwana, wajaze Yesu, wajaze Takatifu, wajaze Takatifu, wajaze Mungu wa mbinguni, wajaze Baba yangu, wajaze Mfalme, wajaze Baba, wajaze leo, wajaze leo baraka zao, wajaze amani katika taifa lao, wajaze amani, wajaze Bwana, wape afya Bwana amani kwenye taifa lao, wape Bwana amani, wape Bwana, wakamiliki, wakatawale, rikarika ropopopopo sikaribasa rikarabababa, katika jina la Yesu, wape Bwana, wape Yesu, wape Yesu, wakamiliki, wakatawale kwa jina la Yesu. Ribasana ribabasaya, wape Bwana kila mmoja Bwana kwenye taifa lao. Ni mwezi wa kwanza tarehe 7 Bwana, mwezi wa kwanza 2025, ninakusifa, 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 ninakusifa. Haki zao Bwana, wape haki zao, wape haki zao Bwana. Afya njema ni haki zao, kumiliki ni haki zao Bwana, fedha ni haki zao Bwana, mitaji mikubwa ni haki zao, kumiliki majumba ni haki zao, kumiliki kazi nzuri ni haki zao. Baba, naomba uwape Bwana, Baba nakuomba wape Bwana, wape haki zao, wape haki zao za kumiliki Bwana, kama wazaliwa wa kwanza katika ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wape Bwana kumiliki, wape kumiliki Roho Mtakatifu ni haki yao, kujazwa na Roho ni haki yao, kufunguliwa ni haki yao, kukombolewa ni haki yao, kukombolewa kutoka laana ni haki yao, kukombolewa kutoka umaskini ni haki yao, kwa jina la Yesu ni haki yao, kukombolewa kutoka huko kwenye vifungo vya uchawi, maagano, mila na desturi, ni haki zao Bwana, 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 ni haki zao Bwana. Maana umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kuacha njia zao mbaya, Bwana umesema utasikia mahali pale watu wako waombapo, mahali pale waombapo. Umesema Bwana utasikia, umesema Bwana utasikia, utaelekeza macho yako yatafunguka na masikio yako yatasikia mahali pale maombi ya watoto wako, macho yako yatafunguka na kuangalia nyumba hii. Bwana, tuko hapa Baba, jioni ya leo tuko hapa watoto wako, tunakusihi Bwana, tunakusihi Mfalme, ninakusihi Bwana, ninakusihi Mungu wa huruma, nakusihi Mtakatifu, nakusihi Baba yangu, nakusihi jioni ya leo, nakusihi Bwana kwa habari ya kanisa, kanisa lako e Bwana, kanisa la ulimwengu mzima, ninakusihi Bwana, kanisa lako mahali popote lilipo, kuna kanisa lako lipo Ulaya, lipo Amerika, lipo Bwana, lipo huko nchi za Madagaskar, lipo mashariki, lipo magharibi, lipo kaskazini, kwenye kontinenti zote saba za dunia lipo kanisa lako. Ee Yesu, ninakuomba, ee Yesu, ninakuomba, Mungu nakuomba, Baba wa huruma nakuomba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa huruma na rehema, achilia rehema zako, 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 Baba, achilia rehema zako kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya watoto wako na familia zao na mataifa yao na marais wao na wafalme wao na wakuu wao. Naomba e Bwana, naomba e Bwana, rimayaka ribabasai rikoibasa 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 ikaribasa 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 ikoribasa ikaribasa Ikaribasaika, ninakusihi Bwana, ibarababasi, ninakuomba sana, ibababasa, ninakuomba Bwana kwa kanisa lako, ribasaika, urimasai, kwa watoto wako, ninakusihi Bwana, achilia baraka zako juu ya watoto wako, usiwapite Bwana, wajaze neema, wajaze Bwana. Wengine wana kazi, ni haki yao kuwa na kazi, wengine wana chakula, ni haki yao kuwa na chakula. Baba, naomba wapatie haki yao ya kuwa na chakula. Wengine wana mavazi, na kuomba Bwana, ni haki yao Bwana wana mavazi. Baba, wengine wana mitaji, ninakuomba Bwana, ni haki yao wana mitaji mikubwa. Wengine Bwana hawajapandishwa mishahara, ni haki yao kupandishwa mishahara. Naomba Bwana wapandishe leo. Baba, nakuomba, wengine wana afya njema, ni haki yao wanapewa afya njema. Baba, naomba wape afya njema kwa jina la Yesu, wape afya njema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya thamani. Baba, wengine wako kwenye ndoto mbaya, naomba Bwana wafungue, wape amani kwa jina la Yesu, maana amani ni haki yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wengine Bwana wamepoteza mitaji, Baba, ninaomba uwarejeshe, wape amani, wape nguvu katika jina la Yesu. Wengine wamechoka, ni haki yao Bwana kupewa nguvu mpya, waruke juu kwa mbawa zao kama tai ili kufanikiwa. Baba, ninakuomba ni haki yao Bwana kupewa nguvu mpya, nguvu ya kumiliki, nguvu ya kutawala, nguvu ya kuongezeka, nguvu ya kutawala, utajiri, umiliki afya njema, umiliki huduma, umiliki vipawa, umiliki karama kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba Bwana imasakatarasa itori masai, wajaze karama za kinabii, wajaze Bwana karama mbalimbali, wajaze Bwana, wape macho ya roho, wajaze karama, wajaze nguvu, wape Bwana upe ujasiri, wape Bwana, waongezee neema, neema ya kuomba, neema ya kutafuta mbele zako Bwana, maana umesema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Baba mwema, umesema Bwana, kila ombaye atapewa, kila atafutaye ataona, kila abishaye atafunguliwa. Baba, ninakuomba kwa ajili ya watoto wako, ninakuomba juu ya watoto wako, ninakusihi Bwana, juu ya watoto wako, ninakusihi Bwana, usiwapite, usiwapite Bwana, usiwapite Bwana, usiwapite Bwana, usiwapite Bwana. Naomba wabariki, naomba wainue, naomba wainue, wape afya njema, wape amani, wape amani kwenye taifa lao, wape amani kwenye taifa lao, wape amani Bwana, wape kibali kwenye familia zao, kwenye elimu za watoto wao, wape ukafungua na ufungua leo, na tangaza leo, ufungua malango yao, na ufungua malango yao, hayatafungwa daima, yatakuwa wazi, ili watu wapate kuleta utajiri wa mataifa kwenye maisha yao, ili watu wote wapate kuwaletea utajiri wa mataifa kwa jina la Yesu. Baba, wape nguvu, nguvu ya utajiri, wape nguvu ya utajiri, maana kwako kuna nguvu ya utajiri, kuna nguvu ya kumiliki, kuna nguvu ya kutawala kwa jina la Yesu. Baba, nakuomba wape nguvu mpya, wape nguvu mpya, wape nguvu mpya, uisha rohoni mwao, uisha rohoni mwao, wape nguvu mpya, wajaze nguvu mpya ya kumiliki amani, ya kumiliki baraka, ya kumiliki afya njema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Imasaka iko ibasaya ikaimasaika iko ibabasaya iko ibabasaika iko ibabasaya iko ibabasaika iko ibabasaika Yesu Kristo isarabasaika iko ibabasaya iko ibabasaika iko ibabasaya ikaibabasaika iko ibabasaya iko ibabakoria ikaibabasaika iko ibabasaika iko ibabasaika iko ibabakoria ikaibabasaika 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 iko ibababa ikaibabasaika ikaibabasaika iko ibababa ikaibabasaika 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 wajaze Bwana, wajaze neema yako, wajaze nguvu zako, wajaze nguvu zako, wajaze Bwana, wape neema yako, wape nguvu zako, wape kuinuliwa Bwana, wape nguvu za Mungu, wape Kwako na kwa baraka zao, wavushe Bwana, wape nguvu mpya, wape nguvu mpya, wapande juu Bwana, wapande juu Bwana, kwa mbawa zao kama tai, mbawa kama tai, wape kufanikiwa, wape kuongezeka, wape kumiliki Bwana, wape afya njema, wape Bwana. Ninakusihi Bwana, ninakuomba Bwana, ninakuomba Mfalme, ninakuomba mwaminifu, ninakuomba Mtakatifu, wajaze Bwana, wajaze Bwana, wajaze Bwana, wajaze mwaminifu, wajaze Roho Mtakatifu, wajaze vipawa, wajaze kuongezeka nafsini mwao, uisha nafsini mwao, wape nguvu ya utajiri, wape nguvu ya utajiri, wape nguvu ya kumiliki, wape nguvu ya kusonga mbele, wape nguvu Bwana, wasifinye moyo, wasichoke tena, waongeze Bwana nguvu watoto wako, ikababasai iliyolibasa neno la unabii huu likapate kibali maishani mwao, imamamama likoswekelibasa uliyesema Bwana, na milango yao ndani haitafungwa, haitafungwa daima, itakuwa wazi daima, ili watu wote wapate kuleta utajiri wa mataifa, wapate kuleta utajiri wa mataifa. Ninaamuru leo utajiri wa mataifa, watu wa mataifa, watu wote wapate kuleta utajiri wa mataifa kwa watoto wako, kwa watoto wako, kwa jina la Yesu. Ninaamuru leo utajiri wa mataifa kwa watoto wako, ukawafikirie toka mataifa, utajiri huo ukawafikirie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya hai. Mungu wa mbinguni, Baba mwema, ninakusihi takatifu, Mungu wa mbinguni, ninakusihi Bwana takatifu, Bwana Mungu wa majeshi, ninakusihi Bwana majira haya, ninakusihi Bwana, usiwapite Bwana watoto wako Mungu wangu, Baba yangu, usiwapite. Ninakusihi majira haya takatifu, ninakusihi Mungu wa huruma, ninakusihi Baba wa mbinguni, ninakusihi, niko mbele zako Bwana, niko mbele zako Bwana, nisikilize Bwana, watoto wako Mungu wanakulilia leo Bwana, uliyesikia kilio kule nyumba ya Farao, nyumba ya utumwa. Baba, uliyesikia kilio cha wana wa Israeli kwenye nyumba ya utumwa wa Farao, Baba, ninakuomba leo wapatie haki zao watoto wako, ee Bwana, wapatie haki zao. Uliyempatia haki yule mama Mkananayo, ulimpatia haki ya mtoto wake upokea uzima. Baba, ninakuomba wapatie haki zao kwenye familia zao, kwenye ukoo zao, kwenye familia zao, kwenye watoto wao, kwa elimu ya watoto wao, kwenye maisha yao, kwenye matumbo ya uzazi wao. Baba, ninaomba leo wape haki zao, kuzaa ni haki zao, kufunguliwa matumbo ya utasa ni haki zao, kuwekwa huru matumbo ya utasa, kupokea watoto ni haki zao kwa jina la Yesu Kristo, kupokea vyakula ni haki zao, kupokea mishahara mizuri ni haki zao, kupokea mavazi mazuri ni haki zao, kumiliki wokovu mzuri ni haki zao kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuomba leo wapatie haki zao. Ee Yesu, wapatie. Ee Yesu, ninakuomba wapatie haki zao. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu wapatie haki zao. Ni jioni ya leo Bwana, ninakuomba Mfalme, ninakuomba Roho Mtakatifu, wapatie haki zao, wapatie Bwana, wapatie Bwana. Libashata libasa, libashata libasa, libashata libasa, linda libabasa, likorikabasa, lindoroboboseke, litarabababasa, lindoribababasa, lindorobobosika, linda libabasaida. Jésus-Christ de Nazareth, la sede dans le monde, la sede dans le la sede dans l'Amérique, la sede dans la Tanzanie, Jésus-Christ de Nazareth, la sede dans le monde, Jésus-Christ de Nazareth, la sede dans le monde, la sede la sede, Seigneur Jésus, Seigneur Jésus, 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 Jésus c'est la maladie, Jésus c'est les morts, Jésus c'est Lazare, Jésus, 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 la donne la souffrance dans le monde, Jésus, Jésus, Jésus c'est les morts, Jésus, Jésus, Jésus le réclame, Jésus, Jésus, Jésus da igreja, Jesus da igreja, Jesus da família, Jesus da mariage, Jesus da igreja, Jesus de l'État, Jesus, le chef de l'État, Jésus-Christ de Nazareth, Jésus-Christ de Nazareth, le roi de Nazareth, le roi Jésus-Christ, le roi Jésus-Christ, le roi Jésus-Christ, le roi Jésus-Christ, le roi dans le monde, le roi de la famille, le roi des mariages, le roi de l'église, le roi de la grâce, le roi Jésus, le roi Jésus, le roi Jésus, la paix de Jésus, la petite de Jésus, les enfants de Jésus, la mariage de Jésus, la papa Jésus, la famille Jésus, la église de Jésus, les Jésus, la Jésus, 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 oh Jésus, Ribabarata Jesus. Rikosete Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Holy Ghost. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Arriba, Oh, Jesus. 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 Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. La Iglesia de Jesús, la familia de Jesús, la María de Jesús, el Aleta de Jesús, la religión de Jesús, Jesús. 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 Nakubariki Baba, ninakubariki Baba, ninakuinua Baba kwa kuwa Baba umetenda. Ninakuinua Baba kwa kuwa Baba umetenda. Ninakuinua Baba kwa kuwa umetenda Yesu. Ninakuinua Baba kwa kuwa umetenda. Ninakuinua Yesu kwa kuwa umetenda. Baba, ninakuinua kwa kuwa umetenda kwa watoto wako Bwana. Ninakuinua Baba kwa kuwa umetenda. Ee Mfalme umetenda, mwaminifu umetenda, Baba umetenda, Baba umetenda. Siku ya pili Baba umetenda kwa watoto wako Baba, na siku ya kesho Baba ninakuomba Baba ukatende mpaka siku ya 30 Baba ukatende kwa watoto wako. Rika Baba basa koribasa rima mama, ninakushukuru Bwana ribobobosa, ninakushukuru rikasiki, ninakushukuru Bwana kwa watoto wako, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya kanisa lako, nakushukuru Bwana kwa ajili ya taifa letu, nakushukuru Bwana kwa ajili ya taifa lako la watoto wako Baba, nakushukuru Yesu, nakushukuru Baba, nakushukuru Yesu, nakushukuru Mfalme, nakushukuru Mwaminifu, nakushukuru wewe uliye mwema, nakushukuru Baba wa mbinguni, nakushukuru Takatifu, nakushukuru Mungu wa mbinguni, nakushukuru wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwema Bwana. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu, ninakubariki Bwana, wewe uliye mwaminifu, wewe uliye mtakatifu, ninakushukuru Bwana majira haya Bwana, ninakushukuru Bwana, wewe uliye mwaminifu, ninakushukuru Mfalme mwaminifu, nakushukuru toka katika madhabahu hii, nakushukuru Bwana kwa ajili ya watoto wako waliotawanyika Bwana ulimwenguni pote. Baba, nakushukuru Bwana kwa kila mmoja mmoja, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako waliokusanyika mahali hapa Baba, mbele zako ninakushukuru Bwana kwa ajili ya watoto wako walio bara la Amerika, walio bara la Ulaya, walio bara la Afrika, walio bara la Asia, walio bara la Asia. Nakushukuru Bwana Mungu wa mbinguni pamoja na watoto wako waliokusanyika mahali hapa Baba, jioni hii kuomba haki zao mbele zako Bwana. Nakushukuru Bwana kwa kuwa umewapatia haki zao za msingi. Nakushukuru Bwana kwa kuwa umewapatia haki zao za msingi Baba, watoto wako kama ulivyompatia yule mama mjane katika Luka 18. Ee Mungu wa mbinguni, ulimpatia haki yake. Hata Daudi e Bwana ulimpatia haki yake ulipokuwa anashindana na Sauli, Sauli aliyeshindana na Daudi, aliyekuwa ameshikilia haki ya Daudi kuwa mfalme katika kiti cha mfalme, pamoja Samueli alikuwa amemtia mafuta kipindi kile. E Bwana, nakushukuru Bwana ulimpatia kiti Daudi cha ufalme wakati Sauli alipokuwa amepigwa na kufa kwa ajili ya kuwa ameachilia haki.
Hata hivi sasa Bwana umewapatia haki ya watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Ulimpatia Daniel haki yake kwa maombi yake aliyekuwa ameomba siku 21. Bwana ulimpatia haki yake. Ule mkuu wa anga la ufalme wa Uajemi alikuwa amezuia maombi ya Daniel siku 21, lakini Bwana ulimtuma malaika wa mbele, yaani Gabrieli na malaika mkuu yule Mikaeli wa mbele wa vita, ili kwenda kuwapatia haki yake Daniel, kwamba maombi yake yalijibiwa. Hata Bwana naamini ya kwamba maombi ya watoto wako Bwana umeyajibu kwa wakati. Baba, umewapa haki zao kwenye maombi yao Bwana. Ulipowainua Israeli kutoka kule utumwani, ulisikia kilio chao na machozi yao Bwana, uliwasikia. Baba, nakushukuru kwa kuwa umesikiliza watoto wako mahali hapa Bwana, wakiunganika pamoja na watoto wako waliotawanyika mahali popote ulimwenguni. Bwana, tumeomba pamoja nao Baba, tukiungamanishwa pamoja, tumeungana na watoto wako wote, kanisa lako ulimwenguni kote Baba, kuomba kwa ajili yako Bwana, wamilikisha haki zao za msingi, afya zao na baraka zao kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru Bwana, tunaungana kukushukuru Mungu mwaminifu na kushukuru Mfalme wa Falme kwa ajili ya haki zao za msingi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, pokea utukufu na heshima kwa kuwa Baba umestahili. Asante Baba kwa ajili ya jioni hii, na kushukuru kutoka katikati ya madhabahu hii Baba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Bwana wetu, Mungu wa Baba yetu Yesu Kristo, Mungu wa utukufu, Mungu ishie milele, Mungu unayejibu Baba kuliko vile tuombayo, ujibue maombi, ujibue mno, ujibue Bwana kwa wakati wako, ujibue Bwana maombi kuliko vile tuombavyo, unayejibu mawazo yetu Bwana, unayesikia na kujibu Bwana upita vile tuombavyo, unajibu kwa wakati wako, unajibu kwa mapenzi yako. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa umejibu maombi ya watoto wako, umewapatia haki zao za msingi. Asante Bwana kwa kuwa umewapa Bwana haki zao za msingi. Ninakushukuru wewe Bwana kwa ajili Bwana umeponya, kwa ajili Baba umebariki, kwa kuwa Bwana umewapandisha vyeo, wako watu umewapa mishahara, wako watu umewapeleka kazini, wako watu umefungua matumbo yao ya uzazi, wako watu Bwana umewamilikisha huduma, walikuwa wanasikia sauti lakini bado hawajachukua hatua, lakini Bwana umewaingiza kwenye huduma kweli kweli. Nakushukuru wewe Bwana kwa kuwa umewakusanya kwako wengi kupitia maombi haya Bwana. Nakushukuru Mfalme, nakushukuru Mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana zidi Bwana kunipa nguvu, nipe nguvu pamoja na watoto wako waliotawanyika mahali popote ulimwenguni. Umesema Bwana ni wewe utupaye nguvu, nguvu mpya ya Bwana. Umesema kwa kinywa chako cha nabii Isaya katika Isaya ile 40 ya Bwana mstari wa 29 hadi 31, umesema Bwana utatupa nguvu mpya. Basi Bwana tutapanda juu kwa mbawa zetu kama tai ya Bwana, uwezo wa kwenda mbio, uwezo wa kufanikiwa, uwezo wa kuongezeka bila kuchoka kwa jina la Yesu Kristo. Na kushukuru kwa nguvu mpya kwa ajili ya kanisa Bwana, ile ahadi ya Ibrahimu Bwana uliyoahidi kwa haki ya Ibrahimu, utampa haki ya kuwa baraka na uzao wako na uzao wake wote. Nasi Bwana ni wazao wa Ibrahimu kwa imani na ni wazao katika Kristo Yesu aliye shina la Daudi, shina la Yesu umesema litastawi, nasi Bwana tunaenda kustawi, tunaenda kuchipua na kumiliki na kutawala. Neno jipya litakalozuka na kuchipua, e Bwana, pamoja na watoto wako wanaosikiliza ulimwenguni kote, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba na kushukuru. Asante Bwana kwa kuwa ni mwema. Asante Bwana kwa ajili ya majira haya, tunajikabidhi mikononi mwako e Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako e Bwana, tukisema ni asante e Bwana. Tazama tunachukua sadaka zetu mikononi mwetu Baba, watoto wako tulikuja, hatukuja mikono mitupu. Tazama Bwana, tumekuja na sadaka katika nyumba hii Bwana, tunachukua sadaka zetu, tunapozileta sadaka zetu madhabahuni pako e Baba, ukaitakabali sadaka zetu Baba, ukatakabali sadaka za watoto wako ambazo Bwana jioni ya leo tunaenda kutolea mahali hapa. Utakabali Mungu mwaminifu kama ulivyotakabali sadaka ya Nuhu, ulitakabali hata sadaka ya Ibrahimu. Bwana alipomchukua Isaka, Bwana ulifanya muujiza katikati yake. Bwana ninakuinua Bwana, ulipo Bwana ulitakabali sadaka ya Gideon, ulitakabali sadaka ya Samuel alipoitoa Bwana akiwapigania juu ya Wafilisti walipokuwa njiani kuelekea nchi ya Kanaani, nchi ya raha. Baba ninakusihi na kuomba, naomba Bwana ukawapigania watoto wako kupitia sadaka hiyo wanayoichukua jioni ya leo na kukutolea katika madhabahu yako, kuitoa mbele zako e Bwana, ukaitakabali sadaka hii ikawa ni sadaka ya harufu ya manukato, kama harufu ya manukato aliyoitoa sadaka ya Nuhu, kama ile sadaka ya Nuhu aliyoitoa ikawa ni sadaka ya harufu ya manukato ikapanda mbele zako e Bwana, ikawa ni sadaka ya ukumbusho hata leo katika jina la Yesu Kristo, ikawa kama sadaka ya Abili inayonena hata leo Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ikafungue kibali kikubwa, ikafungue malango makubwa, ikawa ni sadaka ya ukombozi na kuinuliwa kwao, ikiambatana na sadaka ya damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba hayo yote na kushukuru ni katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. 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 Tutakutana tena kesho kwa ajili ya maombi zaidi. Tumeomba tukiamini Mungu wa mbinguni ametenda.
Maana nimemwona Roho Bwana akiwahudumia watu wake, Roho wa Mungu akiwagusa kwa viwango vingine, nami nalimsikia Roho wa Bwana akiwagusa watu mpaka walioko nje na mataifa mengine, walioko nje yetu, walioko kwenye mataifa, walioko pande mbalimbali kwenye mikoa. Roho wa Mungu amenidhihirisha kwamba wanaenda kuguswa kwa uweza mkubwa na nguvu, kwa sababu maombi ni nguvu inayotembea katika ulimwengu wa roho kwa imani. Amen. Mungu akubariki sana wewe uliomba kwa imani na umepokea kwa imani. Ni mwanzo tu na tunaendelea mpaka siku 30 za maombi ya kuomba haki zetu za msingi kama wazaliwa wa kwanza kwa Mungu wetu, na Mungu wetu atatumilikisha na kutawala. Usiogope, Mungu anaenda kupeleka viwango vya ajabu mno, viwango vya urithi wako kikamilifu pamoja na Kristo. Mungu atakujaza roho, Mungu atakujaza kipawa, maana kupokea Roho Mtakatifu ni haki yako, kujazwa karama mbalimbali ni haki yako, kuwa na afya njema ni haki yako, kumiliki viwanja, majumba ni haki yako, kumiliki kwenye taifa hili ni haki yako. Hakuna watu special wamewekwa kwenye taifa hili kwamba ndio watakaomiliki. Hapana, hakuna watu ndio watakaoonekana wenye heshima katika taifa hili. Hata wewe ni haki yako kuonekana mwenye kuheshimiwa. Haleluya! Hata wewe ni haki yako kuonekana kwenye taifa hili kwamba ni wewe wa kuheshimiwa pamoja na watu wote wanaoishi kwenye taifa hili. Mungu wa mbinguni akubariki, akujaze neema, akupe afya njema, kama neno la unabii linavyosema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, wakiongozana pamoja na wafalme wao. Katika jina la Yesu ninaamuru mataifa wapate kuleta baraka zako na utajiri wako katika jina la Yesu. Mataifa ya mashariki, mataifa magharibi, mataifa ya kaskazini na wafalme wao na amuru, wakaamuru hizo baraka zikufikie katika jina la Yesu. Hazitakaa kwenye mikono yao, bali ninaamuru kwa jina la Yesu ukamiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Mungu wa mbinguni akubariki.